Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Back again tena kupitia SamMisago Updates, karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller kunafahamika kama Rama. Wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa SamMisago Media. Hopeful umekutana na story ambayo Mr. Update 667 amekusanua ya utani wa Joti kwa Jux. Anyways, tunafahamu kwamba Jux baada ya kutemana na Vanessa Mdee nao yupo kwenye mahusiano na yule Muasia, lakini sometimes kuna baadhi ya watu wamekuwa kama hawayaelewi hivi mahusiano yao. Sio story. Story ni kwamba siku chache zilizopita nyuma, Jux kupitia Instagram yake alitudokezea swala zima kuhusu ndoa, and hatukujua lile swala lina uhakika na ukweli kiasi gani, kwa sababu alitupostia picha yake na caption yenye maneno matatu ambayo ni bwana harusi mtarajiwa. Na katika kupita kwenye comment pale nikakutana na comment ya Idris Sultan ambayo alikuwa amecomment kwa kuandika, peleka upuzi huko, juzi tu useme leo unaoa, Mswahili kakomaa na wewe, hata K-holder hujamvalisha, unataka kuniambia mambo ya Asia ndiyo moto hivi? Unajua usituchanganye. Ambapo pia pale pale CYREAL KAMIKAZE alireply comment ya Idris Sultan kwa kuandika, kaka wewe si ndio ulienda kumfichua mpaka ukapata IG? Tulia UMC. And siku kadhaa baada ya posti hiyo zimeanza kusambaa picha na video za Jux akiwa Zanzibari, and it seems like yupo kwenye harusi, kwa maana anafunga ndoa. Lakini cha kushangaza hapo hapo yule mwanamke anayefunga naye ndoa mbona ni mpenzi wa mtu, kwa maana ya mpenzi wa Baraka Da Prince yule Naj. Sasa kunani hapa? Ni ndoa kweli ama ni video inashutiwa au ni nini? Nimekusana kupitia SamMisago Updates. Rupisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.